Mungu huwa hashindwi na jambo lolote kama akiamua kufanya. Hata kama likiwa gumu kiasi gani, Mungu hashindwi. Kama ukitaka kujua hasira ya Mungu, uwezo wake, jaribu uone, ndipo utapata majibu. Kama ukitaka kujua hasira ya Mungu, uwezo wake, jaribu uone, ndipo utapata majibu.
Farao aliipima hasira ya Mungu kwa kuwazuia Israeli wasitoke katika nchi ya Misri. Farao aliipima hasira ya Mungu kwa kuwazuia Israeli wasitoke katika nchi ya Misri.
Ndipo hasira ya Mungu ikawaka kwa Farao. Mungu aliamua kuipiga Misri, Waisraeli wakatoka. Ndipo hasira ya Mungu ikawaka kwa Farao. Mungu aliamua kuipiga Misri, Waisraeli wakatoka. Paulo kabla hajawa mtume alianza kushindana na Mungu. Aliwaua watumishi wengi wa Mungu, Mungu kachukia. Paulo alipigwa kipigo kikubwa cha kuwa kipofu, kiburi kikaisha na kuwa mtume wa Mungu. Paulo alipigwa kipigo kikubwa cha kuwa kipofu, kiburi kikaisha na kuwa mtume wa Mungu.
Farao aliipima hasira ya Mungu kwa kuwazuia Israeli wasitoke katika nchi ya Misri. Farao aliipima hasira ya Mungu kwa kuwazuia Israeli wasitoke katika nchi ya Misri.
Ndipo hasira ya Mungu ikawaka kwa Farao. Mungu aliamua kuipiga Misri, Waisraeli wakatoka. Ndipo hasira ya Mungu ikawaka kwa Farao. Mungu aliamua kuipiga Misri, Waisraeli wakatoka.
Farao aliipima hasira ya Mungu kwa kuwazuia Israeli wasitoke katika nchi ya Misri. Farao aliipima hasira ya Mungu kwa kuwazuia Israeli wasitoke katika nchi ya Misri.
Ndipo hasira ya Mungu ikawaka kwa Farao. Mungu aliamua kuipiga Misri, Waisraeli wakatoka. Ndipo hasira ya Mungu Waka kwa Farao. Mungu aliamua kuipiga Misri, Waisraeli wakatoka.
Somo letu la leo ni somo la pekee sana. Kumekuwa na utata. Sijui kama mtakuwa na wimbo nikilisema somo. Kumekuwa na utata juu ya wahubiri tunaosimama hapa, tunasukumiziana mpira. Mimi nikisimama hapa nasema yule ni nabii wa uongo, yule ni nabii wa uongo, simsikilize. Na yule akisimama mhubiri wangu anasema yule ni nabii wa uongo. Sasa tutamjuaje nabii wa kweli na nabii wa uongo? Si bora hii tuliseme leo Pastor Ayubu mapema, ili tunapomalizia wiki hii kesho nitalipo. Sikuandika, ni mafungu mengi hatutayasoma, tutasoma machache tu mtakayoweza. Napenda kuuliza, mna wimbo wa manabii wa uongo? Mnao? Uandaeni kabisa, ni uandaeni kabisa, nikifika katikati na wakaribisha. Sasa tunataka tumjue nani nabii wa uongo. Kama yumo ndani ya kanisa la Wasabato tumjue, kama yuko nje ya kanisa letu tujue. Utamtambuaje nabii wa kweli? Na ukimtambua nabii wa kweli, kinyume na hapo ni nabii wa uongo, ndio maana yake. Sasa fumba macho tuombe. Baba Mtakatifu, tunakuita masaa haya ya jioni, unene pamoja nasi kupitia maandiko yako matakatifu. Tufundishe ili tuweze kulielewa neno lako na tuliishi, ili siku utakapokuja tuweze kuokolewa. Bariki waimbaji, bariki mwalimu wa afya ambaye anaondoka kurudi nyumbani kesho. Umjalie mwalimu akae na familia anayetufundisha kupendana na kusameheana, katika jina lake Yesu Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Kweli huyu mama, kabla sijahubiri niseme tu, nimesikiliza alikuwa anafundisha juu ya kusameheana. Kwa kweli kama unataka nyumba idumu mpaka msameheane. Na haya kwebogo haya, semeni amina.
Amina.
Mimi siku moja nilikosewa. Niseme Ege shida bimona haya bugoseka.
Sema.
Siku moja nilikosewa na mke wangu. Ndio mjue kwamba mimi ni mwanaume, hata kusema kuhubiri hapa nina haki. Kama naweza kusamehe mwanamke kosa la namna hiyo, mimi ni mwanaume, najipongeza mwenyewe. Raha raha ujipe mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa niseme nisiseme?
Sema.
Mama mchungaji ubarikiwe. Siku moja nilimwambia mke wangu kwamba nyumba ya mtaa fulani muiuze. Mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam enzi zile. Nikamwambia mke wangu iuze hiyo nyumba, alafu hizo pesa unirushie, nina shida nazo huku. Nina shida nazo. Sikutaka kumwambia nina shida gani, hata kama nilikuwa nataka kununua gari ilikuwa asili yangu. Lakini nilimwambia, unajua kale ka ubwana hakaishagi, hata kama ukawa, hata ukiwa ni msabato, kale ka ukungurume kapo tu. Kwani ukiwa msabato ndio unanyoroka kama chapati. Kapo tu. Sasa yule mama akauza nyumba. Hela nzuri tu akauza. Mpeni amina. Lakini hata mkimuona msimje mkamwambia yalishaisha, imebaki tu ya kufundishia. Sasa akatuma hela. Kwenye hizo hela alizouza akaambiwa na kaka yake, nipe 600,000. Akampa kaka yake 600,000. Sasa mimi nimeambiwa nyumba imeuzwa hela hizi, hela zilizotumwa 600,000 hamna. Inakuwaje? Nikasema ngoja nikirudi ataenda kunipa hela zangu. Kule nilikokuwa mambo yangu yakamalizika, nikarudi nyumbani. Lakini kutoka Dar es Salaam kwenye basi mpaka Simiyu nilikuwa sioni. Nafikiria zile hela, yaani humo inapita Morogoro yokubona. Majumba yanapita ya gorofa sioni. Usichezee hasira. Kumbe wenye hasira hawaonagi. Ni sawa na wazinzi. Abazingi nabo nolo hibarabara na hauke duho tubonile. Kosi babonilwe. Ompera no zingi bikolile. Nikafika nyumbani bwana, nikasalimia. Unajua swali la kwanza, hela zangu ziko wapi?
Niseme nisiseme?
Sema.
Mama akasema sina hela. Zimeenda wapi 600,000 zangu? Nimetapeliwa na kaka aliniambia nipe nitakurudishia, lakini baada ya kumpa akasema hizi sikupi ngo, na mimi ndio nimekula. Sasa mimi nitafanyaje? Nikamwambia hela zangu nani alikwambia kumpa kaka yako? Yaani mkuzimu laga. Yaani nilichukia kabisa, nilichukia, sijui nilirukaje. Nikampiga mwanamke kifuani. Mwanamke akazimia. Hasira ya kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Singida ipo tu, Shinyanga mpaka ipo. Mwanamke akazimia. Nikajaribu kupulizia hivi, nikapulizia, ilikuwa saa 4 usiku, hamna.
Hamna.
Saa 5 hamna. Nikatafuta maji ya baridi kwenye chungu, nikamwagia. Akatikisa tu kamguu kidogo hivi. Huyo chagu huyu. Sasa na pere. Kuja kukapambazuke, nitakuwa nimeshafika hata Mtwara. Sasa wakati natafuta hela, naangalia balance na nichukue nguo gani na vitambulisho gani, ile mwanamke akahema. Akaingiza oksijeni. Nikawahi tena pale kupulizia, kupulizia, nikapulizia, nikapulizia, nikapulizia. Akaamka, nikamuinua, nikamketisha. Humo ndani tulikuwa na kochi moja la mzee, nikamketisha hapo. Amekaa hapo mwendo wa saa 8 hivi akawa vizuri. Akaanza kulia. Baba fulani nataka kuniua kabisa kwa 600,000. Haya, niue tu. Sasa mimi nimedhulumiwa, nitafanyaje? Nikamwambia basi mke wangu nisamehe, kwa nimechukia sana, nisamehe. Nimekaa hapo, nimekaa hapo, baadaye kesho hasira ikapata, nikasema toka hapa nyumbani, kurudi hapa mpaka hela zangu. Hebu angalia hiyo sinema. Sasa angalia mama anayekusanya nguo zake. Mama anaanza kuchukua magauni, anapanga hapa, anapanga gauni, anapanga hapa mpaka yanaenea. Halafu anaagiza taksi aende kwao. Nikajua nako sakingwene lu. Alolale kangira lefe 600,000. Ilikuwa hamna simu enzi zile. Akatuma watu wa boda boda wakaagiza taksi zilikuwepo zikaja, akapakia mizigo yake akaenda. Siku wa kwanza nikalala peke yangu. Kumbe imwene baruhira batatolile. Unaenda hivi, unageuka hivi, hamna, haupambazuki. Ukipapasa hivi blanketi. Wiki. Wiki ya pili nikasema hamna. Maisha haya, ngoja maisha haya niyabadilishe. Niende tu nikaombe msamaha, nikaungame. Nikaondoka alfajiri moja nikaenda kule, nifikiri nikimsalimia atakubali. Nikafika kule nikamsalimia akakubali. Nikamkuta na aliyepewa hela zangu, kawakuta wote. Bwana mimi huyu bwana alikuja alikwambiaje huyu mama? Alisema umemfukuza sababu ya zile hela. Nilimkopaka mimi alafu biashara ikawa ngumu, nikashindwa kuzirudisha. Nikamwambia basi mtajuana na mume wako. Sasa bwana mimi nimekuja kuchukua mke wangu, wengine tayamaliza kule nyumbani. Mama yule wala hakukataa. Nikaagiza taksi tukarudi nyumbani. Kama wiki mbili zimepita. Tulipofika nyumbani nikaona sasa ili mambo yarudi vizuri niombe msamaha. Najua nilimpiga sio mchezo na sitarudia. Sasa tukapika tukala, tukaingia ndani, usiku ukaingia haukataagi. Namwambia mama, nataka nikuambie sasa, leo ndio nakuoa mara ya kwanza. Maana kumbe nilikuwa sijaoa. Nataka nikuambie dawa ya kupigana kumbe sio dawa. Dawa ya kumaliza mambo kumbe ni kuwasiliana na kujadiliana. Wewe ulinikosea kwa kutokunihusisha na mimi nimekosea kuamua kukupiga. Sasa mimi jamaa la nyumba hii naomba msamaha. Nikapiga magoti. Mke wangu alilia kwa upendo, alinikumbatia. Nikwambie ndio chanzo mimi cha kwanza kunenepa.
Maliza Ngelela. Tukasameheana yote tangu yeye akasema na mimi nimekusamehe yote, na mimi nikasema nimekusamehe yote.
Amen.
Tukaanza upya. Nanje nagogina surubale shanje goyisitagwe paka lelo mambo aje siza nayo siminza hwempaka kwe ehaha hoshida Kilimanjaro Dodoma nonene haho gonuma Iringa Tukuyu alilo ele hoshida kelo hoshida ya. Kwa hiyo mama, ulikuwa unafundisha kusameheana. Mungu akubariki. Nitakusahau.
Amena.
Mpeni amina mwalimu wa kaya na familia.
Amena.
Kusameheana bwana. Cho. Acheni mama goyong'ang'anira mama mihayo wakafija fijana kwa mageni. Utamtambuaje nabii wa kweli? Zipo sababu 11, Pastor Ayubu. Zipo sababu 11. Leo nitasema haraka haraka. Nataka katikati kwaya yangu iimbe. Jambo la kwanza, utamtambuaje nabii wa kweli? Msingi wa somo ni Mathayo 7 fungu la 15. Hebu soma hilo fungu. Msingi wa somo.
Mathayo 7.
Nitaka kusahau fungu kuu.
Mathayo 7 fungu la 15.
Soma.
Anasema, jihadharini na manabii wa uongo.
Anasemaje? Jihadharini na manabii wa uongo.
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Jihadharini na manabii wa acha hapo hapo. Jihadharini na manabii wa uongo wanaokuja wamevaa nguo za Yesu, wanasema mimi ni mjumbe wa Kristo, mimi ni mhubiri wa Yesu, mimi na, lakini matokeo yake ni kinyume na Yesu. Bwana asifiwe.
Amena.
Utamtambuaje nabii wa kweli? Zipo dalili 11. Ya kwanza, nabii wa kweli anachokisema ni lazima kipatane na amri 10 za nani?
Za Mungu.
Tumeanza na kuanza. Hilo ndio la kwanza. Kama mtu anasema yeye ni nabii, jambo la kwanza, kipimo cha kwanza, yale anayoyasema yasipingane na amri 10 za Mungu. Ukipenda unaweza ukasoma, labda tulisome ni la muhimu. Isaya 8 fungu la 20. Mengine nitakwenda haraka, tumalize haraka. Leo ni siku ya Sabato, watu wakapumzike.
Isaya 8 fungu la 20.
Fungu la 20.
Isaya 8 fungu la 20 inasema,
Inasemaje?
na waenende kwa sheria na ushuhuda.
Na waenende kwa nini?
Kwa sheria na ushuhuda.
Kwa sheria na ushuhuda.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hasemi sawasawa na shuhuda na amri 10 za Mungu,
bila shaka kwao hapana asubuhi.
Mtu huyo kwake hakuna asubuhi. Kwa hiyo nabii wa Mungu ni lazima aseme sawasawa na amri 10 za Mungu, apatane kila anachokisema kipatane na amri 10 za Mungu. Kama kuna nabii kwenye kanisa lako, kama kuna nabii kwenye kanisa la Wasabato lakini yuko kinyume na amri 10 za Mungu, huyo sio nabii wa Mungu. Jambo la pili, tamtambuaje nabii wa kweli? Hasemi uongo hata kidogo. Ukikuta nabii anasema uongo, ogopa. Utaenda usome Torati 18 fungu la 22, Ngelela usisome, wale wanaoandika wataandika, na Matendo 27 fungu la 10. Nabii wa kweli hatakiwi, nabii wa Mungu hapaswi kusema uongo. Akisema mvua itanyesha na inyeshe, akimulaani mtu atakutakufa na afe. Lakini ukikuta nabii anasema uongo, huyo utambue ni nabii wa shetani. Jambo la tatu, nabii wa kweli hakodishwi kutoa unabii. Atakodishia kwa bebe chokatuwirire kiki, chokatuhaire kiki. Nenda uchunguze huyo nabii anayesema, je, amekodishwa au ametumwa na shirika au ameambiwa na nani kutuletea unabii? Nabii wa kweli hakodishwi. Isaya 44 fungu la 6. Jambo la nne, nabii wa kweli hatoi maneno yake mwenyewe. Ni lazima aseme maneno yanayopatana na manabii wengine walioandika Biblia. Maneno yake yanapatana na akina Musa, maneno yake yanapatana na akina Isaya, maneno yake yanapatana na akina Timotheo, maneno yake yanapatana na akina Hezekia, Ezekieli na wengine mitume walivyoandika. Kwa hiyo mtume wa kweli, nabii wa kweli hatoi maneno yake mwenyewe, Ni lazima yapatane na manabii wengine. Petro ya pili 1 fungu la 20. Jambo la tano, nabii wa kweli mara zote anathibitisha maneno yake. Nabii wa kweli mara zote anathibitisha maneno yake. Isaya 58 fungu la kwanza na la pili, mtasoma huko. Kwa hiyo ukikuta nabii anazungumza maneno lakini hayathibitishi, hajiridhishi nayo, huyo atakuwa nabii wa uongo. Jambo la sita, nabii wa kweli lazima aonye kuhusu hukumu inayokuja. Nabii wa kweli ni lazima aonye, huonya kuhusu hukumu ijayo. Nabii wa kweli ni yule atakayezungumzia juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Olosanga nhangi hazungumzii juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, huyo ni nabii wa uongo. Kwa hiyo nabii wa kweli ni lazima atuonye juu ya mambo ya mbele yanayokuja. Jambo la saba, hulijenga kanisa la Mungu. Nabii wa kweli lazima alijenge kanisa la Mungu. Wakorintho ya kwanza 14 fungu la 3, wale mnaoandika. Nabii wa kweli lazima alijenge kanisa la Mungu na kulipalilia muda wote. Anakuwa anawaelekeza watu, hili linatakiwa, hili halitakiwi, hili tunafanya, hili hatutakiwi kulifanya. Nabii wa Mungu lazima alijenge kanisa la Mungu. Jambo la nane, atapatana na manabii wenzake. Nadhani nimerudia, nimelisema. Jambo la tisa, ni lazima atambue ubinadamu wa Yesu. Ikiwa nabii yoyote amekuja hamtambui Yesu kama mwana wa Mungu, huyo sio nabii. Ikiwa nabii yoyote amekuja na hatambui kuzaliwa kwa Yesu, kifo chake na kufufuka kwake, huyo sio nabii wa Mungu. Wao ni lazima atambue ubinadamu wa Yesu Kristo. Jambo la 10, nabii wa kweli anapokuwa anaona maono hapumui. Hili ndio tunasoma Danieli 10 fungu la 15. Nabii wa kweli anapokuwa anapokea maono hapumui. Danieli 10 fungu la 15 mpaka 17. Hili tulisome maana lina umuhimu mkubwa.
Danieli 15.
10.
Danieli 10 fungu la 15 Mpaka la 17.
mpaka la 17. Twende.
Danieli 10 fungu la 15.
Kwaya mjiandae, twende.
Anasema, Na alipokwisha kusema nami maneno hayo.
anasemaje? Daniel anasema alipokwisha kusema nami,
nikauelekeza uso wangu chini.
Nikauelekeza uso wangu chini.
Nikawa bubu.
Nikawa bubu.
16.
16.
Na kumbe mmoja wa mfano wa wanadamu.
Kumbe mmoja wa mfano wa wanadamu
akanigusa midomo yangu.
Akamgusa midomo yake.
Ndipo nikafumbua kinywa changu.
Ndipo nikafumbua kinywa changu.
Nikanena.
Nikanena.
Nikamwambia.
Nikamwambia.
Yeye aliyesimama karibu nami.
Yeye aliyesimama karibu na mimi.
Ee Bwana wangu.
Ee Bwana wangu.
Kwa sababu ya maono haya.
Kwa sababu ya maono haya.
Huzuni zangu zimenipata tena.
Huzuni zangu zimenirudia.
Hata sitakusaziwa nguvu.
Hata hivyo sikusaziwa nguvu yoyote.
Fungu la 17.
17.
Maana mtumishi wa Bwana.
Maana mtumishi wa Bwana.
Maana mtumishi wa Bwana wangu.
Maana mtumishi wa Bwana wangu.
Huyu atawezaje kusema na Bwana wangu?
Atawezaje kusema na Bwana wangu? Biblia inasema Daniel alipokuwa akipokea maono alikuwa hakuwa na uwezo wa kupumua kabisa. Nabii wa Mungu anapokuwa anapokea maono ya Mungu, kama ametazama juu hivi, ukileta hata kipimo cha kuhema huwezi ukakisikia, huwezi ukasikia kama anahema, hakitasoma. Kinasoma zero, kinasoma amekufa. Lakini huyu amezimia, anaongea na Roho Mtakatifu, anaongea na Mungu. Kwa hiyo ukikuta nabii anaongea na Mungu, ayo akukabaja tarahaga.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunawapongeza wana Simba huko kwa sherehe kubwa. Basi mpite hapa kwa utulivu tunapoendelea na neno la Mungu. Kwa hiyo nabii wa Mungu anapokuwa akiongea na Mungu, alikuwa habakiziwi pumzi yoyote ndani ya maisha yake. Anakuwa kama amekufa. Baada ya kuongea na Mungu, nabii huyo alifufuka na hali yake ilirudishwa kama kawaida. Kwa hiyo hicho ndio kipimo kikubwa cha mtu anayeongea na nabii, anayeongea na Mungu. Je, leo wanaojitangaza kwamba ni manabii wametumwa na Mungu na maelfu ya watu wamekimbia huko, je, wanapoongea na Mungu wanakuwa katika hali hiyo? Hilo ni swali la kujiuliza na majibu unayo mwenyewe. Ikiwa hawawi hivyo, utambue ya kwamba hao sio manabii wa Mungu, bali ni manabii waliowekwa na watu. Jambo la mwisho, matendo yake nabii na tabia yake inakuwaje? Mathayo 7 fungu la 16. Tabia ya nabii na matendo ya nabii yanakuwaje? Matendo 7 fungu la 16. Hili ni jambo la mwisho. Kwaya ya Kakora, karibuni hapa mbele. Mathayo 7 fungu la 16. Hilo fungu la mwisho hilo.
Mathayo 7 fungu la 16.
Tabia na mwenendo wa yule nabii unatakiwa uweje? Twende.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Eti watu wanachuma zabibu kutoka kwenye limuti linaloitwa limubaruti?
Vivyo hivyo kila mti mwema.
Vivyo hivyo kila mti mwema Unazaa matunda mazuri.
huzaa matunda mazuri. Na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Na mti mwovu Huzaa matunda mabaya.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Mti mwema Hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Wala mti mwovu Wala na mti mwovu uzae matunda mazuri.
Kila mti usiozaa tunda zuri,
Kila mti usiozaa matunda mazuri unakatwa, Ukatupwa motoni.
hukatwa, ukatupwa motoni.
Asante. Napenda niwahakikishie ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wetu hapa MAGURUKENDA, kama wewe ni nabii wa Mungu, ni lazima matendo yako yawe mema. Bwana asifiwe sana. Matendo yako yapatane na mienendo inayotajwa na maandiko matakatifu. Kama wewe ni nabii, lazima matendo yako yafatane na maandiko matakatifu. Biblia kama inakataa jambo, na wewe unapaswa usilifanye. Biblia kama inakataa jambo, na wewe unapaswa usilifanye. Kama Biblia inalikubali jambo, hilo ndio unalifanya. Swali, je, manabii tulio nao wanayafuata haya? Je, manabii tulio nao wanapatana na amri za Mungu? Je, hawasemi uongo? Je, hawakodishwi na mashirika fulani? Je, hawasemi maneno yao wenyewe? Je, mara zote wanathibitisha maneno yao? Je, wanazungumza juu ya hukumu ijayo? Je, hulijenga kanisa la Mungu ambalo linatunza amri 10 na imani ya Yesu? Je, wanapatana maneno yao na manabii wengine waliotangulia? Je, wanatambua ubinadamu wa Yesu Kristo au wanamkataa Yesu na kusema ni jamaa tu? Hey, je, manabii hao wanatoa maono, wanapokea maono wakiwa hawapumui au wanapokea maono wakiwa wanapumua? Je, matendo yote wanayoyafanya yanakubaliana na maandiko? Kanisa la Waadventista wa Sabato linaye nabii ambaye alikidhi vigezo vya namna hii na akatangazwa kuwa nabii wa kanisa, dada yetu Ellen G. White. Vigezo vyote hivi alivikizi na aliandika vitabu vingi ambavyo tunaendelea kuvitumia. Wale mliobatizwa na wale mtakaobatizwa mtapata vitabu hivi vya nabii Ellen G. White. Visomeni kwa umakini, maana vimepatana na maagizo ya kanisa. Kazi ya nabii ni kuonya, kazi ya nabii ni kufundisha, kazi ya nabii ni kutoa unabii, kazi ya nabii ni kueleza mambo yajayo mbele. Hayo yote mama Ellen G. White ameyakidhi.
Mpango wa wokovu unaoendelea mpaka sasa hivi, Mama Ellen G. White ameueleza vizuri na kutangaza kiuwazi na kiunagaubaga dalili na mifano ya kurudi kwa Yesu. Semeni amina. Mama Ellen G. White, narudia, anautaja vizuri mpango wa wokovu na anaendelea kutuonyesha dalili na vitu vyote vitakavyotokea kabla ya kurudi kwa Yesu. Baada ya maelezo hayo, naomba kwaya hii ilete wimbo, alafu tutasoma fungu la mwisho na kumaliza.
Sikieni niwape habari zake Shetani anavyoudanganya ulimwengu na watu wake. Hasa nianzie nyumbani hapa Tanzania. Sikieni kwa makini na tena muelewe, ameleta uponyaji wa magonjwa, watu wanakimbilia bila hata kujua. Ameleta uponyaji wa magonjwa, watu wanakimbilia bila hata kujua. Tumezitambua ila za Shetani, acheni kukimbilia uponyaji bandia. Njoni kwake Yesu na magonjwa yenu, uponyaji wake Yesu ni wa uhakika. Njoni kwake Yesu na magonjwa yenu, uponyaji wake Yesu ni wa uhakika. Watu wengi wamekumbwa na huo uponyaji, wanadhani wanaponywa na Mungu, kumbe Shetani ameweka mawakala ndani ya makanisa, wanaojiita wachungaji awatumia. Amewapa miujiza ya madawa, wanaponya kwa vitambaa vilivyo na mapepo. Amewapa miujiza ya madawa, wanaponya kwa vitambaa vilivyo na mapepo. Tumezitambua ila za Shetani, acheni kukimbilia uponyaji bandia. Njoni kwake Yesu na magonjwa yenu, uponyaji wake Yesu ni wa uhakika. Njoni kwake Yesu na magonjwa yenu, uponyaji wake Yesu ni wa uhakika. Tumezitambua ila za Shetani, acheni kukimbilia uponyaji bandia. Njoni kwake Yesu na magonjwa yenu, uponyaji Wake Yesu ni wa uhakika. Njoni kwake Yesu na magonjwa yenu, uponyaji wake Yesu ni wa uhakika.
Wetu jina lake nalihifadhi, bado yuko hai sasa hivi amestaafu, yuko pale Dar es Salaam. Alikuwa na mke wake, alikuwa mlemavu wa mguu, akaenda kusoma Marekani digrii yake ya tatu. Mke wake alikuwa mlemavu wa mguu, mguu wake ulikuwa umeugua polio ukawa mdogo, na mnajua vile ambavyo wale wamama wanatembea, wale walioathiriwa na ugonjwa huu wa polio. Sasa alipoondoka, wakaja hawa ndugu zetu wanaojiita manabii wa kweli, wakamwambia, mama, hujambo, mbona unateseka, unatembea mguu wako ukiwa hivi? Njoo kanisani tukuombee, utapona, utapona kwa jina la Yesu. Mama alipoambiwa ameteseka miaka yote, anatembeaga hivi, anatembeaga hivi, na nakalomberwe na pile, akaenda kanisani, akaenda kama walivyoimba waimbaji hapa, akaombewa. Akaombewa. Alipoombewa kwa jina la Yesu akapona, mguu ukarudi kama wapita kilulu, mguu ukarudi, akawa safi, akawa anatembea vizuri, akijaribu mguu akiuangalia, ni mzima. Asema kumbe na natele kanisa lile. Mume wake yuko shuleni, akasoma akamaliza digrii yake ya tatu. Siku anateremka uwanja wa ndege pale Dar es Salaam, anapokelewa na mke wake, anakimbia wao elikao ni wale kaka gonuma amagolo pyako pandagede i oshi tukongosha onkimone olelikila obize hange ngolo kwa magolo. Mke wangu alikuwa mlemavu, imekuwaje? Maana anatembeaga hivi. Sasa imekuwaje leo ananikimbilia anasema wao? Basi baada ya hapo wakaingia kwenye gari wakaenda nyumbani. Walipofika nyumbani akamwambia mke wangu, mimi nimekuoa ukiwa mlemavu wa mguu wa polio, umetokea muujiza gani? Anasema pastor, huna, nakupa habari njema. Alikuja nabii hapa, nikapelekwa kwenye kanisa, nikaombewa, mguu ukapona. Mpaka sasa hivi unaona mguu wangu umepona. Niseme nisiseme?
Sema.
Pastor akamwambia, ninaamini uwezo wa Mungu unaweza kukuponya, lakini kama umeponywa na Mungu nataka tuthibitishe. Na jina lake namfahamu kabisa, hata tukitoka hapo kiniuliza jina nitakwambia. Akamwambia, kama unaamini kwamba umeponywa na Yesu, tupige magoti, niweke mikono juu yako. Kama umeponywa na Mungu, mguu huu utaendelea kubaki mzima. Kama ni nguvu za miujiza ya shetani, jini linaloigiza mguu wako kuwa mzima litatoweka. Mama akasema, mimi niko tayari, nimeponywa na Yesu. Haya, piga magoti. Wakapiga magoti hapo sebuleni. Pastor akafumba macho akasema, Baba Mtakatifu, ninakushukuru kunitunza kuwa katika masomo yangu, nimerudi salama, na leo nimekuta mke wangu miguu yake imepona. Kama umemponya mke wangu kwa uwezo wako wa kimbingu, mguu huu ubaki hivyo hivyo. Kama ni miujiza ya shetani, mguu wake urudi katika hali yake ya kawaida, kwa jina la Yesu, amina. Ahongwela goboka yogo yogo kagogolo kadiri kandenge kabasikeli ate napela nololo sukulumo kosi yale masamva. Mama mmoja alikuwa hazai. Unajua msiki yake. Ngoja niongeze mfano wa pili. Mama mmoja alikuwa hazai, na huyo naye yuko kwenye kanisa hili, alisimulia yeye mwenyewe. Hazai, amethibitishwa kabisa kwamba kizazi hakipo, mfuko wa uzazi haupo, obukenagula mbo malaria. Wakaja hawa ndugu zetu manabii wa Mungu hawa, wakamwambia mama, kwa jina la Yesu utazaa. Mama akaenda akaombewa kwa jina la Yesu, mwezi kama huu utachukua mimba, utazaa. Kweli hata miezi miwili haikupita, Otene ntangumboshe koyo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, pwa mwana akazaa mtoto. Tena huyu mama alikuwa mwalimu, sasa hivi ni mstaafu. Hey. Basi akanyonyesha maternity leave ikaisha, miezi mitatu ikaisha, akaanza kwenda shuleni. Akaweka mtumishi nyumbani wa kumnywesha maziwa yule mtoto, lakini kumhudumia pia katika hali zote. Basi mtumishi kapata binti mkubwa wa zaidi ya miaka 18. Akaanza kulea mtoto wake. Kamwambia saa 4 utamnywesha maziwa, saa 6 utamnywesha maziwa, mimi nikitoka saa 8 na mimi nakuja namnyonyesha. Sasa huyu binti akawa anafanya hivyo. Siku moja anaenda anasema huyu mtoto nikamnyweshe maziwa, akakuta pale kitandani mtoto hayupo. Pale mwana jaga. Umwandeke nangwile keneho mwalimu, mtoto ameenda wapi? Tamwambiaje huyu mwalimu? Basi wakati anazubaa pale ndani kwenye kitanda, akaona joka kubwa linatoka kwenye jungu la maji kunywa maji, linarudi linaingia kwenye kale ka baby show kale ka mtoto. Kwa sekunde kufumba na kufumbua sura ya mtoto. Akaogopa kabisa. Mwana yuko sioka. Basi akafanya research. Kila wakati linageuka linafanya hivi. Kila wakati linageuka, lakini muda wa mama akifika ule wa mama kutoka shule, mtoto yuko vizuri. Baadaye huyu mtumishi akamwambia mama, mimi kama nikulea mtoto wako huyu haiwezekani, mimi narudi kwetu Iringa. Mimi narudi Iringa. Huyu mtoto wako ana maajabu. Maajabu gani wewe mwanangu? Hebu toa upumbavu wako hapa. Ukizabazabina shenzi huyu. Wewe unafikiri mtoto huyu nimemuokota tu? Huyu mtoto nimehangaika mama. Usinione hivi. Mimi nimeombewa. Akamwambia lakini mama nakueleza kweli kabisa. Basi yule binti akaondoka. Kwa anafikiri mchezo, kafunga virago, akarudi kwao Iringa. Huyu mama akabaki peke yake. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Sasa akawa anasema lakini mimi mjinga. Mbona huyu mtunzaji wa mwanangu nimemruhusu ameenda? Sasa itakuwaje? Basi tungoja sasa, na haya maneno naambiwa na mimi niyafanyie kazi. Basi siku ya Jumamosi kama leo hivi, mtoto amemaliza kumnyonyesha kwenye saa 3 saa 4 hapo, mtoto amelala, akaenda akamweka kitandani. Basi akaenda kule jikoni. Baada ya kuandaandaa mambo kule jikoni, akasema nirudi nimuone mwanangu kama baada ya saa 1. Anaingia chumbani nakuta mtoto hayupo. Hey, jasho jasho. Yaani badala yako tukutela diolo go magolo. Go tukutela gonzala, mtoto hayupo. Sasa akasema hebu ngoja nitulie na mimi niangalie. Kama dakika ngapi hivi, joka linatoka kwenye sehemu ya unga. Kumbe lilienda kunywa unga, tule tu maziwa likubwa haliwezi kutoshelezwa na maziwa. Lilikuwa linakunywa unga kwenye debe la unga. Anaona linatoka hapo lichatu, linakuja linainuka, linapanda kitandani. Anaona hivi linapanda kitandani, likaingia kwenye kabebi shoka mtoto na zile nguo, kama sekunde 2 chwa mtoto. Hey, akapiga mwano. Akapiga mwano, hakuvumilia. Wala yule mtumishi alivumilia. Majirani wakaja, anasema hamna, waliliombea nini? Hamna, hamna kabisa, hamna, hamna. Nini mama unasema hamna? Akutolaga kwako. Tukatuwila hamna, hamna kabisa. Nimeona kabisa, nimeona. Wewe mama hamna ni hamna. Kahaya mayo. Nozo ubula iyoka. Wale watu wa mwano hata kabla hawajaomba tena, wala sio wasabato wala sio wapagani, ni watu wa kawaida tu. Pale kitandani kufumba na kufumba, tui, jini likatoweka, zikaachwa nguo, mpaka leo hana mtoto. Bagoshege mutigwaga na kindagilelo tondo hange muguza.
Mkaribisha angetoa mifano mingi sana. Tumeombea watu wengi wamepona kikweli kweli tu. Hakuna muujiza wa kijanja kijanja. Wote walioponywa na Yesu walipona kikweli kweli. Mlionielewa punga mkono. Bwana asifiwe.
Amina.
Mathayo 22 fungu la mwisho. Ukifika unaniambia fungu.
Mathayo 22
fungu la 11 na la 12.
Fungu la 11 na la 12.
La mwisho hilo.
Anasema, Lakini alipoingia yule mfalme,
anasemaje? alipoingia yule mfalme
ili kuwatazama wageni wake,
kuwatazama wale wageni wake,
akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Akamkuta mtu mmoja mle hana vazi la harusi.
Akamwambia,
Rafiki,
uliingiaje humu?
Umeingiaje humu?
Nawe huna vazi la harusi?
Nawe huna vazi la harusi?
Naye akatekewa.
Naye akatekewa.
Mfalme akamwambia, Mfalme akamwambia mtumishi,
Mfalme akamwambiaje? Mfalme akamwambia watumishi, mfungeni mikono na miguu
mfungeni mikono, na miguu, mchukueni, mkamtupe katika giza nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
chukueni, mkamtupe katika giza, Huko kutakuwa kilio na kusaga meno. Watu wa Magurukenda, kama tunataka kumheshimu Mungu, tunatakiwa jioni ya leo tuwe na tabia ya Yesu, tuwe na vazi la Yesu. Semeni amina. Vazi la Yesu ni tabia ya nani jamani? Ya Yesu. Sio kwamba yale magwanda ya Yesu ndio tunayanunua. Hapana, tununue tabia ya Yesu, tuwe watu wa kweli. Kama ni kuomba watu wapone, tuombe kwa jina la Yesu wapone kikweli kweli, na wala sio miujiza ya kijanja kijanja. Napenda kutoa wito jioni ya leo, wale wanaosema kwamba mimi napendezwa na miujiza na uponyaji wa Yesu wa kihalali, kama alivyomfufua Lazaro na kama alivyowaponya wale wakoma. Kuna wimbo wa wakoma hapa, walipona kabisa, walikuwa na ukoma wakapona mpaka leo. Wanasema hiyo ndio mimi naitaka, sio ujanja ujanja. Kama unapenda uponyaji wa Yesu wa kubadilisha maisha yako ya dhambi kuwa maisha ya kiroho ya kikweli kweli, simama tuombe, simama tuombe. Na rafiki yetu wa afya, njoo tuombee, maana wewe utasafiri kesho, tukupe advantage. Njoo tuombee. Wale wanaohitaji kubatizwa wiki ijayo, tutaendelea kuwaita tena kesho. Tutaendelea kuwaita. Asubuhi walijitoa watano, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Kesho tutaendelea kuwaita, tuwaandae ndugu zetu wale wanaohitaji kubatizwa. Hawa wote tumesimama na mimi, tunahitaji miujiza ya Yesu ya kikweli kweli, isiyo ya kijanja kijanja. Na Bwana atusaidie, atubadilishe maisha yetu. Tunategemea na sisi muujiza wa kushinda dhambi wa kikweli kweli, sio ujanja ujanja. Unasema we ni Mkristo alokuonole nao dakalebezo ya kuja kuzinga. Hapana, ukweli ubaki kuwa ukweli, na jina la Mungu litukuzwe. Kwa jina la Yesu, amina.
Tuombe. Baba yetu uliye mtakatifu, asante kwa kutusimamia tangu asubuhi, umekuwa pamoja nasi mpaka jioni ya leo. Tunashukuru kumtumia mwinjilisti Kilulu katika siku ya leo. Jina lako liendelee kutukuzwa milele na milele. Jioni ya leo tunayaweka maisha yetu Muumbaji mikononi mwako, uendelee kututunza na kutulinda. Miujiza inayotendeka duniani leo utulinde nayo, ili tusimame imara hadi utakapoleta ufalme wako. Utusamehe dhambi, utuongoze wanakijiji wa Magurukenda tufikie kwenye kiwango pamoja na waimbaji na gitano hili la uaminifu ya maadili matakatifu kwa ajili ya kuokolewa siku ya mwisho. Ulinde watu hawa wote, walinde waimbaji, walinde watu wote, waimbaji pamoja na viongozi wa eneo hili na watu walioliamini jina lako, watembee katika neema yako. Baba, jioni ya leo tunapokuwa tuko pamoja, uendelee kutupatia Roho Mtakatifu, tukaendelee kuishi katika neema yako ya ajabu. Uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Roho Mtakatifu tufunike zote sasa hadi utakapoleta ufalme wako.
ukitufundisha na kunena yatupasayo kufanya. Tunaomba haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tusemeni amina.
Tujifunze kwa Yona, tuache kubishana naye Mungu. Uzembe hautakiwi, tutumikeni tutaheshimiwa. Kuna watu wanakufa bila hata ya kumwamini Mungu. Tuingie nyumba hadi nyumba, tuwanyakue kwa mwovu shetani. Kuna watu wanakufa bila hata ya kumwamini Mungu. Tuingie nyumba hadi nyumba, tuwanyakue kwa mwovu shetani.
Yona alitumwa na Mungu kupeleka habari njema Ninawi, lakini alifanya uzembe, kakimbilia wapi?
Tarshishi,
Yona alitumwa na Mungu kupeleka habari njema Ninawi, lakini alifanya uzembe, kakimbilia wapi?
Tarshishi.
Alipanda merikebu kuelekea kule Tarshishi. Mungu alikasirika, kaleta upepo wa mbisho.
Tujifunze kwa Yona, tuache kubishana naye Mungu. Uzembe hautakiwi, tutumikeni tutaheshimiwa. Kuna watu wanakufa bila hata ya kumwamini Mungu. Tuingie nyumba hadi nyumba, tuwanyakue kwa mwovu shetani. Kuna watu wanakufa bila hata ya kumwamini Mungu. Tuingie nyumba hadi nyumba, tuwanyakue kwa mwovu shetani.
Bahari ilizidi chafuka, mizigo ikatupwa kwenye maji. Yona alileta hasara ya watu waliokuwemo ndani.
Ya merikebu,
Bahari ilizidi chafuka, mizigo ikatupwa kwenye maji. Yona alileta hasara ya watu waliokuwemo ndani.
ya merikebu.
Alitupwa kwenye maji, akafikia tumboni mwa samaki. Siku tatu akisafirishwa kuelekea mji wa Ninawi.
Alipofika Ninawi, akawa mwinjilisti hatari. Alihubiri mjini Ninawi, watu wakaungama dhambi zao. Na sisi twatakiwa sasa tupaze sauti kama ya Yona, tuambie watu dhambi zao, watubu wamrejee Mwokozi. Na sisi twatakiwa sasa tupaze sauti kama ya Yona, tuambie watu dhambi zao, watubu wamrejee Mwokozi. Alipofika Ninawi, akawa mwinjilisti hatari. Alihubiri mjini Ninawi, watu wakaungama dhambi zao. Na sisi twatakiwa sasa tupaze sauti kama ya Yona, tuambie watu dhambi zao, watubu wamrejee Mwokozi. Na sisi twatakiwa sasa tupaze sauti kama ya Yona, tuambie watu dhambi zao, watubu wamrejee Mwokozi.